Wamejipanga vipi ili kuweza na sisi tutawapa nguvu pia vile vile ya kupush ya kuweza huko mashirika ya nje yakaweze kutambua hii ripoti iliyozungumzwa kwamba ni uongo na yote yaliyozungumzwa ni haiwafevi wananchi, yani haiwasaidii wananchi, bali imekuwa ikiwalinda wanasiasa ambao ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa je, kama TLS, je, wao wana mikakati gani kwamba hapa Tanzania itakuwa ni ngumu kwa mfano kufungua kesi mahakama kuu au kwenda mahakama kuu itakuwa ni ngumu kwa sababu hawataweza kupewa ushirikiano. Tunatambua kabisa kwamba mahakama kuu haiwapi ushirikiano mzuri hao. Sasa je, wao kama wao wana mikakati gani mpaka sasa hivi ambayo sisi kama Gen Z leo kuwepo kwake hapa tuweze kupushi na hiyo mikakati ili iweze kufika mahali pake, kwa sababu tumemuita hapa ili na sisi kwamba lengo letu ni kuweza kupata uhuru Tanzania. Sasa kama je, hii mikakati yao labda ya kuweza kupush huko kwenda huko nje, na sisi tushirikiane nao pia vile vile katika aidha kupush haswa katika hayo mashirika ya huko nje. Nafikiri labda hapo utakuwa umenielewa, baba yetu Mwabukusi.
Kaka Boni, okay.
Yeah,
Yeah, karibu.
niseme tu kweli kwamba mimi sio msemaji wa mashirika mengine, ni msemaji wa taasisi, lakini kwa pamoja tulichofanya, kwanza tumetoa ile tamko. Kutoa tamko lile moja, kwa mtu yoyote aliyelisoma ataelewa tumemaanisha nini. Ujumbe umekamilika na unajitosheleza. Kwa hiyo hiyo ndio jambo kubwa tuliloweza kulifanya. Sisi tumeona kwamba kazi hamna kilichofanyika, kazi inahitajika kufanyika na tunatakiwa kuanza upya, na nia yetu ni tupate ukweli ili tujue namna ya kufanya uwajibikaji na kutoka hapa tulipo.
Okay, shukrani sana, shukran Marco. Nikukaribishe. Okay, Nurvas, una swali au hoja? Karibu Nurvas.
Mimi sina hoja, sijui kama wananisikia. Confirm kama wananisikia. Mimi nitauliza maswali kwa rais wa TLS.
Kaka Boni, nafikiri unamsikia Nurvas?
Namsikia.
Anakusikia.
Rais, mimi nina swali. Kwanza tunashukuru sana kwa kukupata leo. Najua uko busy lakini tunakushukuru sana kwa kupata uwepo wako leo. Swali la kwanza, ukiwa kama rais wa TLS unawaongoza mpaka wanasheria ambao wamekuzidi umri. Nataka kufahamu kwamba unapata ugumu gani saa ingine kuwaongoza. That's number one. Namba mbili, mara nyingi umekuwa ukisimama na wananchi na ukitetea ukweli. Nataka kufahamu kwamba je, wameshawahi kuattempt kukuteka au kukupa vitisho vya namna yoyote ile? That's number two. Number three, la mwisho, tuna maandamano mwezi wa 7 tarehe 7. Last time tulijaribu kuandika barua na tukaandika, tukatuma kwa email kwa jeshi la polisi, lakini wakasema kwamba hawakupata barua au kwa maana nyingine wali ignore nani zetu, barua zetu. Unatushaurije this time kama mwanasheria? Unawashaurije wananchi au unatushaurije si wananchi ambao tunasema kwamba tumechoshwa na hivi vitendo, tunataka kuingia tena barabarani na hii ni lazima tuingie. Unatushaurije? Asante.
Na cha kwanza ni kwamba kupokea au kutokupokea vitisho au namna ninavyofanya. Kwanza nitaka kusema kwamba namna ninavyofanya kazi yangu ndani ya taasisi sio vema sana kama kuna lolote kuzungumza nje, lakini lazima uelewe popote pale mnapofanya na watu, changamoto si kawaida, lazima iwepo. Hakuwezi kuwa kukosekana changamoto, na kwenye mataifa kama yetu swala tu vitisho vitisho tunakuwepo. Kama mnakumbuka, hata kuna wakati nilitoa maelezo kwamba kuna watu walikuwa wananitisha na wengi wakiamuru kwamba hata Mbeya nisirudi na kwamba nikirudi ndio itakuwa mwisho wa maisha yangu kama rafiki yangu alivyopotea. Lakini niliwaambia wahusika kwamba siku fulani nitakuwa Mbeya, nilirudi Mbeya nika. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo huwezi kukataa, lakini tunataka kujiuliza, wewe unanitisha nchi ya babako, kwani mimi hapa nchi nime nani? Kwa hiyo kikubwa wa Tanzania kwanza tu, mimi wasipendi kukaa kwenye vitu negative, yani mtu sijui unitishe, umekaa huko na kicheo chako unitishe. Mimi sikutishi, mimi siogopagi mtu kwa sababu siibi mali ya mtu.
Kama unachukia msimamo wangu, kufa, kwa sababu sikuandika kwako barua ya mimi kuwepo na sikuandika barua ya kukualika wewe uje. Kwa hiyo wewe ukija na msimamo wako, mimi nitasimama na msimamo wangu. Kwa hiyo mimi vitisho waga nachukuliaga tu ni kauli za kijinga, na ndio maana mimi ukinitisha, ukinikoromea na kukoromea, ukiniheshimu na kuheshimu. Sipendi sana kuchukua hivi vitu negative. Nimetishwa, nimetishwa, naanza kukimbia kwenda nanitisha hii nchi ya babake. Hamna mtu, tusikubali kutishwa au kutishana. Tujaribu tu kuwaambia watu tu kwamba kila mtu anahitaji kumheshimu mwenzake. Kila mtu anatakiwa, kama unafikiri nimekosea, chukua hatua za kisheria. Ndio maana tumekuwa na sheria, lakini sio mtu anakaa kule huyu anasema hivi, anasema hivi. Kwa hiyo haya mavitisho mimi waga hata sichukui, it has never been my priority. Mimi ninachotakiwa tu ni kuchukua tahadhari, kuhakikisha tu kwamba popote na chochote unachofanya unakifanya kwa njia ambayo hakitoi nafasi ya mtu kufanya jambo lolote ambalo ni tofauti. Ili la maandamano ulilosema, mimi ningetaka kuwaambia kwamba swala la kuandamana katika nchi yetu sio kosa, wala uombi ruhusa polisi, unatoa taarifa. Sema tatizo kubwa linalokuja ni kwamba wakati fulani, wakati tunazungumza au mnazungumza kuhusu maandamano, mnashindwa mnajichanganya na agent provocateur. Wakati fulani watu wengine wanawapandikizia vitu vya ajabu, kwa sababu lazima cause ya maandamano iwe lawful. Yani huwezi kusema baba tunaandamana sijui tukamuondoe fulani sijui tukafanye nini. Tunaandamana tunataka katiba mpya, tunaandamana tunataka utawala wa sheria, tunafanya nini? Hilo unakuwa hujafanya kosa lolote, na polisi unamtaarifu tu, sio unaomba ruhusa, unamtaarifu yeye. Jukumu lake ni kuandaa watu wa kuja kulinda. Lakini mimi nilichoona ni kwamba kuna watu huwa wanajichomeka kwenye mijadala yenu, mtu anaanza kusema tutachoma au tutapiga au risasi au tutaua au tutafanya nini au tutapindua, yani anazungumza vile criminal, yani kwa namna ya kwamba awaonyeshe kwamba mnataka kwenda kufanya riot, yani sio maandamano, ni riot. Kwa hiyo huo ujanja lazima muukwepe sana, na watu wa namna hiyo msiwaruhusu kwenye mijadala yenu. Maandamano kama maandamano ni haki ya raia, inatambulika kisheria, inalindwa kikatiba. Kwa hiyo tusiogope wala tusisikie unyonge. Unataka kuandamana hata mara 20, andamana. Kazi yao wao ni kukupa ulinzi, kuhakikisha unaandamana na unatimiza lengo.
Na
Maandamano sio lazima yawe, kwa mfano unaweza ukasema tunaandamana, tunamkataa Mwabukusi, hatumtaki, tunataka Mwabukusi ajiuzuru. Hiyo sio uhaini wala sio kosa. Wewe simamia hilo unalolisimamia, lakini kitu kibaya ambacho kisheria hairuhusu ni kile ambacho unakwenda kuconnotate unajua kwenye criminal tunasema kwamba kitendo unaweka maneno ambayo yanaambatana na kitendo ambacho kimekatazwa kisheria. Sasa hiyo ndio hatari. Lakini maandamano kama maandamano hayana shida kabisa. Andaeni, andamaneni, toeni taarifa polisi. Maandamano ni halali, hakuna anayeruhusiwa kuzuia watu wasiandamane.
Raisi, taarifa tunatoaje? Kwa sababu imeonekana mara nyingi taarifa zikitolewa zinapingwa na zinakataliwa. Tunatoaje taarifa?
Taarifa unatoa wewe kwamba mimi ni fulani au sisi ni akina fulani, tuko mahali fulani, anwani yetu ni fulani, tutaandamana siku fulani kutokea eneo fulani kwenda eneo fulani kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ukifanya hivyo inatosha kabisa.
Whether wakatae wakubali, umeshawapa taarifa, si ndio hivyo? Shida si taarifa tu. Haya.
Ni taarifa.
Haya, okay. Karibu nani aliingia mwingine? Karibu The Mask. Ndio uliingia wa. Asante kaka Nurvas kwa maswali mazuri. Karibu The Mask.
Asante sana, asante sana pia.
Una dakika 3 mpaka 4 za hoja yako na maswali.
Kwanza napenda sana,
Kabla The Mask hujazungumza, jamani, hii account ina warning. Kama unaweza ukatap tap na kutuma makopa, karibu sana ili tuendelee kuilinda. Tuna kama dakika nyingine kadhaa hapa, afu then tutamwacha rais akapumzike. The Mask karibu.
asante. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ndogo mnayofanya, inaonekana. Pia napenda kutumia nafasi hii kukataa ile nini kazi waliofanya kina Dr. Chande nani Jaji Chande, na ikataa kazi yao. Pia swala naenda kuzungumza hapa ni kwamba sote wanasheria, nyinyi mnafahamu nchi inaongozwa kisheria na katiba, lakini mmeona kwamba sheria na katiba zote zinafutwa. Nyinyi mahakimu, mawakili mnalalamika kwamba mnaonewa na serikali. Sisi raia tunalalamika kwamba tunaonewa na serikali, lakini sisi raia kwa kuwa tumeona tunaonewa na serikali, tumechukua hatua ya kufanya maandamano kuipinga.